Naita Baba, oh Baba, naita Baba, Baba wewe Baba yangu, chanzo cha uzima wangu, oh Baba nakupenda, oh Mungu mwenye nguvu, umejifunua kwangu, Baba wa upendo, nakupa heshima yote.
Kwetu na mafundisho mbalimbali. Na kushukuru jinsi ulivyoachilia watu wako hata kuwa na utayari wa kupokea neno lako. Neno hili kiendelee kufanyika baraka katika watu wako, na hata siku hii ya leo tunapoahirisha mkutano huu, ukapate kutupa kibali katika kukutumikia wewe uliye mkuu na Mwokozi wetu. Amini.
Mana baba huyu, sema nao vijana, sema Bwana, sema, sema na moyo wangu, sema, sema Jehova, sema na moyo, sema Bwana we,
Sema Bwana, moyo wangu. Sema Bwana, sema, sema na moyo wangu.
sema, sema. Sema na baba huyu, sema na mama hawa, sema Bwana, sema, sema na moyo wangu, sema,
Sema Bwana, sema, sema na moyo wangu.
sema Bwana, sema na moyo, sema Jehova, sema, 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 sema.
Sema Bwana, sema, sema na moyo wangu.
Tulia, jua ni maombi yako, omba Mungu aseme na maisha yako binafsi. Tunapoaganagana sisi hatuna budi kuondoka, lakini neno haliwezi kuondoka kwako. Sisi ni kama Yohana Mbatizaji tu, ni sauti ya mtu anayelia nyikani. Japo sauti inatangulia, lakini neno linakufuatia. Hiyo neno likae pamoja na wewe, na likikaa na wewe, nguvu ya Mungu itakuwa ndani. Maana neno lina nguvu ya kimungu na linaumba. Uumbiwe ujasiri, niwatamkie nguvu ya kimungu katika maisha yenu. Niwatamkie baraka ya Jehova kuwa kwenye maisha yenu. Niwatamkie upenyo na ujasiri, hofu ikaondoke kwako. Simama katika msingi wa kweli ya neno la Mungu. Acha Mungu aseme nawe katika maisha yako yaliyobaki. Uwe miongoni mwa hao ambao wako tayari kwa hali yoyote ile kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akufunike. Unaweza ukaketi. Waimbaji, nawashukuru, Mungu awabariki. Ninapata shida kuona wapigaji wengi saa za mkutano unakuta hawapo. Ni hatari sana. Kipawa chako kisipotumiwa katika maeneo ya ufalme wa Mungu, maana yake umekwisha. Adui anakunyatia. Hakikisha kwamba ukiwa na jambo lolote, kama ni kipawa, ni Mungu amewekeza ndani yako, tumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nyakati kama hizi ndio unaweza ukapata credit au ukakosa credit. Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10 mpaka 15 nitasoma katika jina la Bwana. Yakobo akaenda Beersheba, akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamisha juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tunaagana. Tunaagana. Jioni ya leo nitakapokea taarifa hii ya ajabu juu ya mtu huyu Yakobo. Ninajua habari zake zinazungumzwa sana. Yakobo, jina lake Yakobo ndio ambalo limekwenda kubadilishwa likafanyika jina la taifa, akaitwa Israeli. Ni wakati alipoanza kutoka Beersheba kwenda Harani, lakini wakati anarudi alikokuwa, akiwa njiani kwenye kivuko cha Yabok, akakutana na mjumbe wa mbinguni, malaika. Alipogundua kwamba huyu ni mjumbe wa mbinguni, Biblia inasema ya kwamba katika shida na hofu alizokuwa nazo akasema, hapana, huyu simwachii mpaka atakaponibariki. Alimng'ang'ania, wakapigana mieleka. Ndiyo kijana Yakobo akaangushwa chini, lakini ilibidi malaika atumie mbinu. Alimgusa kwenye nini? Paja lake, hepengene, kwenye paja lake akateguka. Ndio akaulizwa, Bwana wewe umeng'ang'ania, jina lako nani? Usifikiri kwamba malaika alikuwa hajui jina lake, alikuwa anajua. Alikuwa anahitaji ukweli unaotoka kwake, ajieleze mwenyewe. Akasema jina langu Yakobo. Malaika alitambua ya kwamba shida alionayo huyu kijana, nguvu inayomsababisha kuminya inatokana na jina lake mwenyewe, Yakobo. Maana yake tapeli. Si mnakamata kamata majina, maana liko kwenye Biblia. Mwanangu ataitwa Yakobo, unaamua kulibadilisha Jacob kizungu au James, lakini maana ni ile ile. Lakini pamoja na kumuita hivi, huyu jamaa kiu yake siku zote ni kuwa wa kwanza. Mungu asifiwe. Alikuwa na kiu ya kuwa wa kwanza hata wakati anazaliwa. Wakati anazaliwa namna hii, yeye aling'ang'ania kuwa wa kwanza. Alikuwa anaonyesha ishara ya kinabii akishika kisigino cha kaka yake, ndio akaitwa mshika kisigino. Maana anamwambia Bwana umetangulia tu, lakini mtu akikushika kisigino maana yake anakuambia nitakuovertake, nitakupita. Yawezekana kuna watu wametangulia hata ndani ya taifa hili kuwa watu fulani, lakini wakati umefika, watu wenye maono lazima wachukue nafasi. Watu wenye maono lazima watangulie mbele. Nakwambia mtu mwenye maono hazuiliwi na chochote. Kutangulia si tatizo, tunachoangalia mtu kufika. Unanisikia vizuri? Maana unaweza ukajivunia maana umetangulia kwenye jambo fulani, haisaidii. Tunahitaji kuona umefika mahali uendapo. Na kumbuka Yakobo pamoja na Esau alitangulia, lakini aliyepokea mzaliwa wa kwanza, haki ya uzaliwa wa kwanza alikuwa ni Yakobo. Alipotezaje? Njaa. Wote tumesikia hata wakoma, ilikuwaje waamue kufa? Itakavyokuwa potelea kwa mbali. Tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule anaweza kutuua, lakini hata tukikaa si tutakufa? Si afadhali tuthubutu? Njaa ilisababisha uthubutu, lakini afadhali njia hii ya jamaa. Kumbe Mungu Aliruhusu njaa iwagonge sawa sawa. Kuna baadhi ya mambo Mungu anayaruhusu yakutane na wewe ufanye maamuzi. Mungu asifiwe. Matatizo yanasababisha watu wanaganda mahali pamoja ni mtazamo. Saa zote unaona tu kushindwa, unaona kuvunjika moyo, unaona kukata tamaa. Sivyo ilivyokuwa kwa Yakobo. Alipewa hiyo hali tangu akiwa ndani ya tumbo, akashika kisigino cha kaka, na kweli haki kiu yake aliyokuwa nayo, utabiri aliyokuwa na utabiri kwake ulitokea. Alimbana kaka yake, alipokuta kaka yake njaa imembana sawa sawa, amefukuza wanyama huko, sijui wanyama gani, labda swala wale, maana si mnajua swala eh? Wagimba. Unajua kwa nini hawanenepi wale wanyama? Popote porini anawindwa na wanyama wenzake na anawindwa na mwanadamu. Ni mnyama ambaye anawindwa sana, hata akienda kunywa maji amekaa mguu pande mguu sawa, anajua anaweza kukurupushwa pale. Kwa amekaa hawezi kunenepa, mafuta hayawezi kuja. Mtu mwenye wasiwasi hawezi kunenepa. Kuna watu wanakula, wakati mwingine watoto wako unawalisha kweli kweli, lakini unashangaa wako vile vile wamekuwa kimbaumbau. Nini? Kuna wasiwasi unaowasumbua. Lakini mtu ambaye hana hofu, hana mashaka, nakwambia hata kama amekula kiazi kisicho na mafuta anaongezeka. Bwana asifiwe. Kuongezeka ni mtazamo wa ndani. Hata ninyi mkitaka kuongezeka, mtazamo wenu mnaweza mkaongezeka. Mkiamua mweza kubaki vile vile, watu wa taratibu tu na dini. Lakini Mungu ameachilia nguvu yake, kila atakaye anaweza kuiteka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari zilizosoma za kijana Yakobo, baada ya kuchukua uzaliwa wa kwanza wa kaka yake, saa ikafika baada ya kaka kwenda kwa baba yake kumpatia kile chakula, kumbe Yakobo ashaandaliwa na mama yake. Mama huyu naye jamani, kumbe mifarakano mingi inatokea ndani ya jamii imeanzia kwenye familia. Mahusiano ya baba na mama. Mama akampenda sana Yakobo, baba akampenda sana Esau. Siku zote hakuna baba anayependa kijana goigoi asiyechapa kazi. Wa baba anataka vijana wanaochapa kazi. Bwana asifiwe. Hata baba wa mbinguni pia hahitaji mtu mvivu, anahitaji mtu ambaye anajitoa, anachapa kazi. Wewe utaiona baraka ya Mungu, wewe utauona upenyo wa Mungu kama umekubali kutumika kwa ajili ya falme. Haleluya. Esau akakubali kutumika na baba akamwahidi ya kwamba baba, mwanangu sikiliza, sasa uzee umefika, sijui pendacho kile kinachofurahisha. Akifurahi namna hii, akitabasamu kwa ajili yako, baraka ataachilia tu. Hata akina mama, hata haijalishi unafanya nini nyumbani kwako, kama mume wako hajafurahi, huwezi ukapata kitenge kipya. Tofauti kama kule Misri alitembea katika njia ya kijiti, akatembea katika njia ya fimbo, anaweza akatembea kwa njia ya sauti ya uimbaji wako na watu wakapokea kufunguliwa na wengi wakamkimbilia Yesu Kristo. Sasa anaendelea kuhubiri. Esau kwa sababu ya bidii ya kutafuta familia ile vizuri, ifae vizuri, baba akajua huyu anafaa, lakini hakujua siri. Kitu gani kisababisha mzee Isaka, maana baba yake alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Yakobo na Esau. Alikuwa anaitwa Kicheko. Sema Kicheko. Jina Isaac maana yake kicheko. Kwa sababu mama alikuwa amefungwa tumbo, umri umekwenda kwa mama na kwa baba, lakini Mungu akatimiza ahadi yake kwake. Wakati anazaliwa kila mmoja anaambiana, hujamgundua umeana mimba. Wakajikuta wanacheka, maana mama miaka 100 wanashangaa imekuwaje leo. Sema, oh, mjamzito. Mungu anaweza kukukumbuka, haijalishi umri uliokuwa nao. Bwana hatishwi na umri. Hata kama umekaa kwenye kazi mpaka uzee umefika, labda hujaongezwa hata cheo, nataka nikwambie Mungu anaweza kukukumbuka ulivyo, hazuiwi na umri.
Wengine wanakata tamaa, miaka hii sio miaka hii. Hata una miaka 60 ukiambiwa kasome Mungu akikunda hitadu. Bwana asifiwe. Hata wajukuu zako tu waone lile likofia kwamba hapa ilikuwa ameongeza degree ya pili, nao watakazana pia kusoma. Mimi wakuone wanyoa maboko tangu udodo, za kukonyoa maboko nao hapa hii sisi akina dada ni wakunyoa maboko. Kumbe Kiswahili ni kumenya. Lakini mmoja atatambua nimehubiri nikiwa mlalo. Mambo yake namna hiyo. Nisikize vizuri, tunaagana. Bwana asifiwe. Mabadiliko yako yanatakiwa yatoke wapi? Ndani. Haleluya. Ndio inaweza kusababisha